Kuweka wakfu kuwa mchungaji katika kanisa la Mungu kwa kushirikiana na mke wangu Mariam Sanke Kalinga. Katika huduma hii nitaifanya kwa bidii, utii, wema, uaminifu na kwa wakati wote nitakuwa mshauri mwema wa askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Nitakubali adhabu yoyote iliyopo kwenye katiba ya jimbo na zile zitakazotungwa baadaye na kuiomba rufaa sehemu ambayo katiba inaruhusu. Nitakuwa mtii kwa askofu, halmashauri kuu ya jimbo na kwa vyovyote vile sitatoa siri za kanisa na vikao isipokuwa kwa idhini ya askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Asante. Elizabeth Mwakimonga.
Mimi Elizabeth Aaron Mwakimonga naapa kwamba leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024, mwaka wa Bwana, najitoa kwa Mungu na kuwekwa wakfu kuwa mchungaji katika kanisa la Mungu. Katika huduma hii nitaifanya kwa bidii, utii, wema na uaminifu, na kwa wakati wowote nitakuwa mshauri mwema kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Nitakubali adhabu yoyote iliyopo kwenye katiba ya jimbo na zile zitakazotungwa baadaye, na kuiomba rufaa sehemu ambayo katiba inaruhusu. Nitakuwa mtii kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za kanisa na vikao isipokuwa kwa idhini ya askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Justina Seme.
Mimi Justina Simeoni Seme naapa kwamba leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024, mwaka wa Bwana, najitoa kwa Mungu na kuwekwa wakfu kuwa mchungaji katika kanisa la Mungu kwa kushirikiana na mume wangu Leonard Sanga. Katika huduma hii nitafanya kwa bidii, utii, wema, uaminifu na kwa wakati wote. Nitakuwa mshauri mwema kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Nitakubali adhabu yoyote iliyopo kwenye katiba ya jimbo na zile zitakazotungwa baadaye na kuiomba rufaa sehemu ambayo katiba inaruhusu. Nitakuwa mtii kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za kanisa na vikao isipokuwa kwa idhini ya askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. John Mwakanyamale.
Mimi John Elia Mwakanyamale naapa kwamba leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024, mwaka wa Bwana, najitoa kwa Mungu na kuweka wakfu kwa mchungaji katika kanisa la Mungu kwa kushirikiana na mke wangu Alinanuso Youngson Katiali. Katika huduma hii nitaifanya kwa bidii, utii, wema, uaminifu na kwa wakati wote nitakuwa mshauri mwema kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Nitakubali adhabu yoyote iliyopo kwenye katiba ya jimbo na zile zitakazotungwa baadaye na kuiomba rufaa sehemu ambayo katiba inaruhusu. Nitakuwa mtii kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo, na kwa vyote vile sitatoa siri za kanisa na vikao isipokuwa kwa idhini ya askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Rwaga Mwabulambo.
Mimi Lwaga Donald Mwamlambo naapa kwamba leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024, mwaka wa Bwana, nitajitoa kwa Mungu na kuwekwa wakfu kuwa mchungaji katika kanisa la Mungu kwa kushirikiana na mke wangu Tunsubilege Inyaru. Katika huduma hii nitaifanya kwa bidii, utii, wema, uaminifu. Kwa wakati wote nitakuwa mshauri mwema kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Nitakubali adhabu yoyote iliyopo kwenye katiba ya jimbo na zile zitakazotungwa baadaye na kuomba rufaa sehemu ambayo katiba inaruhusu. Nitakuwa mtii kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za kanisa na vikao isipokuwa kwa idhini ya askofu na halmashauri kuu ya jimbo.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Yona Tuya.
Mimi Yona Kasimiro Tuya naapa kwamba leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024 mwaka wa Bwana, najitoa kwa Mungu na kuwekwa wakifu kuwa mchungaji katika kanisa la Mungu kwa kushirikiana na mke wangu Eva Kinyoka. Katika huduma hii nitaifanya kwa bidii, utii, wema, uaminifu, na kwa wakati wote nitakuwa mshauri mwema kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Nitakubali adhabu yoyote iliyopo kwenye katiba ya jimbo na zitakazotungwa baadaye na kuiomba rufaa sehemu ambayo katiba inaniruhusu. Nitakuwa mtii kwa askofu na halmashauri kuu ya jimbo, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za kanisa na vikao isipokuwa kwa idhini ya askofu na halmashauri kuu ya jimbo. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Asante. Bwana uliye waita Asante. Mungu Mwenyezi awajalie mambo yale mliyoyakubali mioyoni mwenu, ili muweze kuyatenda kwa kuliongoza vema kanisa lake, kulitangazia wokovu kwa watu wake na kuliletea ufalme wake kwa utukufu wa jina lake. Ameni. E Baba mwenye rehema nyingi, twakusifu kwamba kwa wema wako wewe unawatuma kutenda kazi katika mavuno yako, na umekubali kuwaita watumishi wako hawa katika huduma ya kanisa lako. Twakusihi uwape hawa mbaraka wako wa mbinguni na kuwakirimia neema inayohitajiwa kwa wito wao, ili wawe waaminifu kwa ahadi zao, wenye kiasi, wanyenyekevu na wenye kudumu katika uhudumu wao. Wawe siku zote na ushuhuda wa dhamira njema, wadumu daima kuwa imara na wenye nguvu katika mwana wako Yesu Kristo. Neno lisemwalo nao lipate kufanikiwa, ili lisisemwe bure. Utujalie pia ili tupate neema ya kuyasikia na kuyapokea watakayoyatoa toka neno lako takatifu, na kuyakubali kama njia ya wokovu wetu, kwamba kwa maneno na matendo yetu tutafute utukufu wako na kuenea kwa ufalme wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja na wewe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele. Ameni. Utaratibu ni kwamba wanapowekewa mikono hawa, inatakiwa wakati wote tusimame mpaka atakapomaliza. Lakini sasa kama hatutaweza, tunaweza tukasimama kwa kuachana. Ukisikia jina la unamfahamu, simama. Tukimaliza tunaanza mwingine, unakaa, mwingine wanasimama, vivyo hivyo tutapokezana kwa njia hiyo. Amina. Ya taleowa.
Meza imesema wengine hapa wametoka tu watu wawili nyumbani kulikotoka au anakohudumu. Sasa tutaanza hivi. Majina mawili yakitajwa, wote hapa mtasimama. Wote huko. Majina mawili yakitajwa, wote mtasimama huko. Watakaporudi yatatajwa tena majina mawili, wote nyinyi mtasimama mlio mbele yangu. Majina mawili tena yatatajwa, wote huku tutasimama. Yakitajwa tena mengine mawili tutarudi huku. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Asante. Tukitaja jina la kwanza naenda kwa Baba Askofu Panja, na jina la pili unakuja kwa Baba Askofu Mwakifuya. Mwinjilisti Alipipi Mwasoni Mwandampapa, Mwinjilisti Andulile Emmanuel Mwankemwa.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Huko vigelegele mngekuwa mnasimama sasa. Asante. Tumekuja mteolojia Benjamini Enoki Mwakyusa na mteolojia Bernard Melenson Lwinga.
Ninakuwekea mikono uwe mchungaji katika kanisa la Mungu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Asante. Wanaofuata mteolojia Daniel Mbokigwe Mwagwagilo na mteolojia Elizabeth Aaron Mwakimonga.
Ninakuwekea mikono uwe mchungaji katika kanisa la Mungu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Asante. Awamu hii tunarudi tena tulipoanzia. Mteolojia Justina Simeon Seme na mwinjilisti John Elia Mwakanyamale.
Ninakuwekea mikono uwe mchungaji katika kanisa la Mungu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Asante. Tunarudi tena kwa watarajiwa makasisi. Mwinjilisti Lwaga Donald Mwabulambo na mteolojia Yona Kasimbiro Tuya.
Ninakuwekea mikono uwe mchungaji katika kanisa la Mungu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu, ameni. Asante. Na sasa niombe wakati huu wavishwe kola, wavishwe kola. Naomba kama mwenyekiti utatuongoza katika hilo na wale uliowaandaa. Asante. Asante, asante studio. Asante sana. Amina. Asante. Waombe wajumbe wa halmashauri kuu kwa ujumla wenu, sio wengi sana hapa, njooni wote, njooni wote wajumbe wa halmashauri kuu, tuwape mkono wa heri hawa watumishi wa Mungu ambao wameingizwa kazini. Naomba karibu tuwashike mkono.
Tuwe tunawasiliana eh? Tuwe tunawasiliana. Asante. Naomba kanisa tusimame. Utukufu uwe kwa huduma yako njema sana, ewe mtumishi wa hema la kweli, wewe ambaye hukuja ili kutumikiwa bali kutumika. Ameni. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Asante kanisa, tuketi. Sasa tumwalike mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo awakabidhi vitendea kazi watumishi wa Mungu hao.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mengi mengi ya shangwe. Asante sana Baba Askofu. Ndugu Alipipi Mwasoni Mwandampapa, ndugu sasa ni wachungaji, Mchungaji Alipipi Mwasoni Mwandampapa, Mchungaji Emmanuel Andulile Emmanuel Mwankemwa, Mchungaji Benjamin Enoki Mwakyusa, Mchungaji Bernard Melenson Lwinga, Mchungaji Daniel Mbukigwe Mwabwagelo, Mchungaji Elizabeth Aaron Mwakimonga, Mchungaji Justina Simeon Seme, Mchungaji John Elia Mwakanyamale, Mchungaji Lwaga Donald Mwabulambo, Mchungaji Yona Kasimbilo Tuya. Kanisa la Moravian linakutuma ulimwenguni uwe mjumbe wa Kristo, nalo linaweka Biblia iliyo neno la Mungu mikononi mwako, ujumbe wa Mwokozi Yesu Kristo wenye neema iokoayo. Amen.
Ameni.
Inatangulia Biblia, lakini pia utapewa na vitendea kazi vingine viwili ikiwemo liturujia na katiba. Mungu atutie nguvu, atubariki. Amen. Basi naomba mtakuwa mnasogea karibu na meza hapa. Ndugu mchungaji Alipipi Mwasoni Mwandampapa, Mchungaji Andulile Emmanuel Mwankemwa, Mchungaji Benjamin Enoch Mwakyusa, Mchungaji Bernard Melenson Lwinga, Mchungaji Daniel Mbukigwe Mwabwagelo, Mchungaji Elizabeth Aaron Mwakimonga, Mchungaji Justina Simeon Seme, Mchungaji John Elia Mwakanyamale, Mchungaji Lwaga Donald Mwabulambo, Mchungaji Yona Kasimbilo Tuya.
Asante mwenyekiti wa halmashauri kuu. Sasa hatua inayofuata ni ya kukabidhiwa vyeti vyenu, Nitamwomba Baba Askofu Dr. Mwakafwila atafanya kwa niaba yetu. Karibu baba.
Mchungaji Alipipi.